Kutokea mji mtukufu wa Tanga, hivi sasa tumeona tuketi kitako kwenye gayagaya la Waswahili ili tuweze kulumba uketo ambao umetokea huko nchini Misri, jiji la mafarao ambalo wekundu wa Msimbazi Simba ndo wawakilishi pekee michuano ya shirikisho barani Afrika. Tunavyozungumza kwa hivi sasa ni kuwa wamekandwa bao 2-0 katika uwanja ambao walikuwa wanatamani kutoka na sare. Kwenye line ya simu nipo na Seifu Mipapa, Seifu Simba. Hali yako ni shwari kweli kaka?
Na Jafeti, kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamina. Sisi ni waumini wa dini ya Kiislamu. Sasa tunamshukuru Mungu katika hali zote mbili, Jafeti, iwe hali ya changamoto au hali yoyote ile, sisi huwa tunapokea hayo, tunasema alhamdulillah. Na niwapongeze wachezaji wa Simba, pengine niwe tofauti na watu wengine, niwapongeze wachezaji wa Simba kwa sababu kuruhusu goli mbili ni nyingi, na pia kudhibiti zile mbili ni chache katika dunia ya mpira, kwa sababu Jafeti, katika mpira ni mchezo wa mbinu, utayari na namna gani ambavyo mmeandaliwa kukabiliana na watu wengine. Na nianze kukumbusha Jafet, katika mashindano haya haya ya kimataifa Simba imeruhusu goli za namna hii ugenini, nadhani ni mechi ya pili Jafet.
Mechi ya pili.
Sina shaka na hilo, na kumbukumbu nzuri sana kuruhusu goli nyingi, hii ni mechi ya pili.
Swadakta.
Lakini Simba hao hao walioruhusu goli kutoka kwa maadui zao, mechi zilizofuata walipata matokeo ya kutosha wakiwa katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Sisemi kila mechi itakupa impact ile ile, yani kila mechi itakupa matokeo yale yale. Sina kusudio hilo Jafet. Lakini nakusudia tabia ya mpira, kwa maana hili si jambo geni kwa Simba Sports. Tofauti yake pengine iliruhusu goli 2-1, ikawa na aggregate ya goli moja ambalo wamepata ugenini. Lakini Jafet, nikukumbushe vitu vya kukumbusha Jafet, namna ambavyo Simba wamecheza wakiwa wako ugenini. Na niseme nafasi ambazo wametengeneza Simba wakashindwa kutumia. Katika mazingira ya mpira, mambo yale huwa yanatokezea mara kwa mara endapo umekwenda na approach ya kwanza ya kuzuia, kwa maana mentality ya wachezaji, niite hivyo katika lugha ya kigeni,
Sahihi. Utayari.
utayari wa wachezaji, yes, utayari wa wachezaji katika kuelekea mechi unakuwa katika misingi ya kuzuia zaidi. Na msingi wa kwanza wa mpira Jafet ni akili kwa mwanadamu.
Sahihi.
Akili ndio itaongoza namna. Akili ndio itaongoza mchezo na siku kiujumla. Kuwa mwalimu, mpango mkakati ulikuwaje? Mpango mkakati ulikuwa katika kuzuia zaidi. Nadhani uliangalia dakika 45 za mwanzo, Simba walikaa nyuma ya mpira baada ya kuongozwa. Wakawa na tofauti na shot off target moja na shot on target iliyozaa goli ni moja. Lakini waliporudi kipindi cha pili Simba, nadhani mpaka dakika ya 70 Simba wanapata shot on target 12. Yaani shot on target 5, shot off target 12. Wakati umiliki unakwenda takriban 50, na maana yake approach ya kwanza ya kuzuia tumefeli kwa sababu tumeruhusu goli moja. Lakini turudi na kanuni ya pili, hebu twendeni tukashambulie tuone. Lakini wakati huo msingi wa mchezo mzima na maandalizi ya mechi nzima ilikuwa ni approach yake ni kuzuia. Inside B tufanyeje baada ya kuwa tumepoteza? Huwa hiyo inakuwa baada ya mechi kwamba sasa geukeni tuchezeni kama tunapocheza nyumbani. Lakini ukumbuke nyuma huko katika goli moja. Ni lazima utayaona matokeo ya namna hii Jafet. Lakini timu ambayo unajua anakwenda kuifunga wapi unaiona? Ngoja nitakukumbusha Jafet katika mpira. Ili wapo watu wengi wabaki nalo na ndio kitakachokwenda kutokea. Wakati tunacheza na Jwaneng Galaxy nadhani awamu ya pili. Jwaneng Galaxy walitufunga kule kwao kama una kumbukumbu Jafet.
Sahihi.
Lakini walipotufunga kwao, mpira ambao tulionekana zile kosa kosa, hamna mchambuzi alikuja kuamini kwa sababu walikuwa na historia ya kuja kututoa nyumbani kwetu kupata goli 3-1. Kwa hakuna mtu alitegemea tushawatia bakola 2, lakini wakaja wakachukua bakola 7 uwanja wa Taifa. Walichukua bakola 7 kwa sababu gani? Kwa sababu unapopima klabu ambayo inaenda kukuzuia Jafet, unaipima toka mechi ya kwanza. Nitakukumbusha hata kwa hawa Mburula ambao hawafahamu mpira, mechi yao wao na Boris Dadi,
Naam.
walikula chuma takriban 3 kule.
Sahihi.
Wao wanakuja kuweka bakora nne, lakini wakati wanakula chuma tatu, Belouizdad wako nyuma ya mpira. Tactically Belouizdad walifanikiwa. Kwa hiyo mechi inayofuata ulikuwa unaenda kuwaona kama Yanga watafanya jitihada kidogo, wataenda kupata matokeo.
Mm.
Maana yake Jafet, ukiutazama mpira kwa dakika 90 hawana uwezo wa kutunyima matokeo yoyote yanayokwenda kutokea.
Mm.
Lakini pia nadhani umeitazama mechi Jafet. Haya mambo ni lazima tuyazungumze.
Sahihi.
Nadhani sisi tutakuwa tuko nyuma kidogo. VAR mimi sio muumini Jafet, ni kauli mara ya pili na kueleza.
Mm.
Watu wataninukuu mara ya kwanza nilisema mimi sio muumini ya VAR. VAR huwa inapoozesha mpira, alafu VAR itakufanya upate kuzungumza jambo ambalo hukuhitaji kulizungumza katika mpira.
Mm.
Ibaki kwenye njia panda. Jafet, ulikuwa ni mkwaju wa penalty wa wazi tu, hukuhitaji nguvu.
Hakuna anayepinga katika hilo Seifu. Nini ambacho kimesababisha penati isiwekwe?
Ni mantiki yangu Jafet.
Mm.
Kama ni fitina iliyosababisha tusiweke penalty, tusipate penalty.
Mm.
Kama ni fitina basi na sisi yapasa tufanye fitina iwepo tukiwa nyumbani kwetu. Sijui umenielewa? Ndio mantiki.
Mm.
Mantiki siendi kulaumu hilo tukio. Kwa maana wale watu waliokuwa nyuma ya video, sawa, kwa maana ni waamuzi, ni assistant referee, ni video assistant referee, wao ndio watu walipasa kuanza kunguruma juu ya hili jambo.
Mm. Sahihi.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Mbona tumeona baadhi ya mechi hakuna malalamiko, hakuna kelele, watu wanakwenda katika vyumba vya mapumziko, wanapigwa simu, wanarudi. Nadhani ilikuwa ni Manchester United
Mm.
wanaondoka kabisa, lakini waamuzi walipotazama wakagundua kulikuwa na mkwaju wa penalty, wakawarudisha watu uwanjani waje kupiga penalty. Sasa sijajua wao jukumu lao ni lipi, au kama iliwalinda advantage ni hivyo, lakini mimi ufahamu wangu katika ulimwengu wa mpira, kila mmoja apewe haki kwa muda wake, ili mradi afanye vizuri.
Mm.
Sasa hatuendi kulaumu swala la penalty, sababu tulitengeneza nafasi tukashindwa kufunga. Lakini nikukumbusha Jafet, wakati tunafanya juzi kipindi nilimzungumzia mtu mmoja anaitwa Mukwala.
Mm. Mm.
Anaitwa Mukwala, nadhani huyu Mukwala ni Mganda huyu, si ndio?
Mganda huyo.
Ni Mganda huyu. Kwa nini nilimzungumzia Mukwala? Hebu vuta picha kwa Leonel Ateba Abida, alafu mrudishe Mukwala. Hebu tukubaliane mimi na wewe katika ulimwengu wa mpira, ulikuwa unaweza kupata kitu, ulikuwa unaweza kupata kitu, lakini kwa nini mimi kwa Mukwala kuna muda sioni hivyo vitu? Yaani mimi sijawahi kumlaumu, lakini utapitia vipindi vyangu vingine nani kwa Ateba namzungumziaga sana Mukwala.
Mm.
Kuna mipira Waingereza wanaita, sijui kwa Kiswahili chake, mipira rebounds.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mipira ambayo tunatoka kutoka kwa wachezaji wetu kushambulia alafu ikarudi inaelea.
Mm.
Mara nyingi Mukwala hawezi kuitumia. Nani Ateba?
Ateba, Ateba, Ateba. Mm.
Mukwala ni mtu hatari katika kutumia mipira hiyo. Na ukitazama Simba kwa sasa namna ambavyo inacheza, ni lazima zitengenezwe rebounds nyingi, kwa sababu huwezi kuwazuia kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja. Wanao wachezaji wako vizuri sana, wanaona njia, wanaweza kumfikia adui kwa wakati na kwa mipango maalum. Kwa hiyo Jafet, nimeenda kuona mechi ambayo mimi bwana si muumini wa kulaumu timu. Mimi nikueleze Jafet, mimi sio muumini kabisa wa kulaumu timu.
Mm.
Yaani kwanza timu ilikwenda ikafanyeje, mimi ni muumini wa kupima matokeo. Matokeo mazuri kwetu ilikuwa ni kupata sare, ilikuwa matokeo mazuri sana, otherwise iliwe goli moja, kwa maana adhabu isiende kutupa kubwa.
Seifu, Seifu, samahani kwa kukukatisha.
Badala yake, naam, naam,
Ukiangalia namna timu ambavyo imecheza kwa game approach ambayo mwalimu amekwenda nayo, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanahitaji kufanyiwa mabadiliko ya haraka zaidi kwenye maeneo wanayocheza, hususan eneo ambalo umelizungumzia Leonel Ateba kumpisha Steven Desse Mukwala.
ndio, ndio,
Kwa dakika ambazo mwalimu amemnyanyua Steven Desse Mukwala kumuingiza kiwanjani ili Leonel Ateba apishe, unadhani kama angerudisha nyuma zaidi Mukwala angeiofa kitu Simba Sports kwenye mchezo wa leo?
ndio, ndio. Bila shaka, bila shaka. Kwanza Mukwala ni mchezaji ambaye anaenda kukupa matokeo katika mechi ngumu ambazo timu inakuwa nyuma ya mpira, otherwise timu iko mbele ya mpira, lakini wapinzani wamefunga milango. Na kilichoonekana kwa upande wa hawa Waarabu, wao ndo walihofu Simba kwa muda mwingi. Huo ndio ukweli, kwa maana wakiamini Simba ni big team kwao, ili wakatafute matokeo chini ya mlango wa Simba, wacheze kwa kustukiza na wakubali Simba washambulie. Na Jafet, game approach za Fadlu Fadlu ni muumini wa mpira wa kileo, mpira wa modern.
Naam, naam.
Ni muumini wa mpira ambao hauhitaji zaidi kushambulia, labda baada ya kuwa amepoteza matokeo. Na ukweli kabisa utumikaji wa mbinu za Fadlu akiwa ugenini, kusema kweli bado wachezaji wetu wanachelea kuadapt hivyo vitu, yani wanachelea kuchukua zile tabia ambazo wanatakiwa wawe nazo. Yani nikwambie, Simba ni timu hatari sana, lakini haiwi hatari sana inapokuwa iko katika ardhi ya ugenini. Kwa maana ya nisemeje, kwa maana wanakwenda katika mazingira yale yale ambayo yani kwa mfano mwalimu kasema tufanye hivi, basi wachezaji watabaki katika sura hiyo hiyo, lakini pia wanachelewa nadhani kuadapt hicho kitu. Unajua, sitaki nikihukumu sana kwa sababu sijafikia kukaa karibu na mazoezi sana nikatazama mwalimu anafanya nini, lakini yote kwa yote siwezi kusema nafunga mjadala wangu hapo, isipokuwa ninachokisema hata hicho ambacho Simba wamekizuia bado kina faida kwao. Lakini Jafet, inazungumza katika eneo moja, naomba nieleweke Jafet, utakuja kunioji, bado msimamo wa Sefu ni ule ule kwamba mwaka huu hatua ya nusu fainali ni yetu. Umenielewa sijui? Na tumekuwa tukipoteza mara kadhaa, nisiache kuendelea kukumbusha, hata wakati tunacheza na Kaizer Chiefs nadhani tulichukua bakora 4, ndio
Sahihi.
Tukaja kushinda chuma 3. Hakuna mtu alijua kwa namna tulivyokuwa tunapigwa na Kaizer Chiefs, nani alidhani kuwa Simba inaweza kuja kuonyesha ilichoonyesha hapa?
Tatu.
Na tulikuwa tunasonga mbele, angalau tuna deni dogo, deni tunaloweza kukabiliana nalo. Umeelewa vizuri? Kwa hali ya wachezaji wangu, maandalizi, kwa namna ambavyo uko uwanja wa Taifa, kuna watu walikufa group stage bakora 7-7. Huyu anahusika, huyu sijui kama zitatimia, lakini huyu naye ni miongoni mwa watu wataenda kupisha. Wakati huo VAR inasoma upande wa Simba au haitofungwa Taifa.
Inafungwa kaka, robo fainali inatumika.
VAR itakuwa inasoma upande wa Simba. VAR, watu wanalalamikia penati 3-3 katika ligi. Kupata Simba penati 3 itaonekana mpaka katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu wanao hali, wanao watu na wanao uwezo wa kufanya hivyo. Jafeti, mimi nashangaa mashabiki ambao wanaanza kupungukiwa nguvu. Sasa niseme nimeona nani na nani, kwa sababu hata huku si wapo mashabiki, unawasikiza maoni yao na nini. Simba nani Jafeti, mashabiki wa vilabu hivi, mimi nadhani nisiseme vibaya, wengi wao tunapenda matokeo mazuri, tunapenda matokeo.
Na ndio yanaowapa furaha kaka. Hakuna mtu anataka matokeo mabaya.
Mchezo wenyewe unayo hayo matokeo mabaya. Unaelewa Jafeti? Mchezo wenyewe ambao tumekubali kucheza unayo hayo matokeo mabaya na hayapingiki. Lakini kubwa Jafeti, wengi wetu tunavunjika mioyo baada ya kuwa tunasikiliza hizi taarabu. Kwani unafikiri watu wanavunjika moyo na hayo matokeo? Watu wanavunjika moyo kwamba wapo wenzetu waimba taarabu, wataanza kukuimbia taarabu, unajibu nini? Kwa hiyo Jafeti, mtu anakwenda kuwaza vitu vya namna hiyo, ndio ambavyo unakuta vinamrudisha, anaacha kujadili vitu vya msingi.
Swali
Mimi niseme katika ulimwengu wa mpira Jafeti, mimi nitaweza nikatofautiana na wachambuzi wengi sana. Mimi ni wasifu Simba, walichokifanya sio kidogo, umenielewa vizuri? Ni kuja kujiandaa tu kutafuta hayo matokeo wanayo timu Jafeti. Simba namna ambavyo nimewaona wanacheza, wasibadilishe hata kitu kimoja, wasibadilike.
Kwenye
Lakini turudi kwa mwalimu Jafeti. Mwalimu ni tuna master kusema kweli, acha tumsifu Fadlu ni master, ni mtu ambaye ametumia muda mfupi sana kuifanya Simba watu wawe na imani nayo, kuifanya Simba ianze kukadiriwa makombe, kufanya wachambuzi waliotupa miaka mitatu, mbona hawasemi tena mitatu, tunazungumza leo, wataiponda Simba leo kama vile ishaka miaka mitatu, lakini haijafanya hilo jambo. Jafet, Simba itajenga timu na kuendelea kufanya vizuri. Tunaitaka federation ya CAF na uwezekano wa kuipata ipo kwa 100%, kwa sababu bado mwangaza upo mkubwa wa kutosha. Lakini mwalimu pamoja na sifa zote ambazo nimetoa kwake mwalimu, ukweli kwamba mwalimu anaonekana ndio kipenzi cha Lionel Ateba.
Unaliona hilo?
Muda mrefu niliwahi kukwambia siku moja Ateba ameletwa na mwalimu, inaweza ikamchelewesha Mukwala kuwa mfungaji bora. Mimi maneno yangu siyasahau Jafet, katika vitu ambavyo Mungu amenijalia huwa nikizungumza sisahau nilichokizungumza. Niliwahi kukwambia mwalimu anaweza kuchelewa kumfanya Mukwala kuwa mfungaji bora kwa sababu yeye chaguo lake ni Lionel Ateba, na kama unakumbuka usajili wa Ateba ulifanywa na mwalimu mwenyewe.
Kwa kawaida hakuna mwalimu anayefanya usajili akakubali usajili wake ufe wakati yeye yupo na yeye ndo mwenye haki ya kupanga. Lakini ukweli kabisa nadhani kama umetazama mechi utauona utofauti wa uwanjani alipokuwa Ateba na Mukwala. Nadhani uwiano ukoje?
Sasa kama uwiano huo mnauona haupo sawa, mwalimu aendelee kumng'ang'ania Leonel Ateba. Lakini swali langu kwa nyongeza, Jean Charles Ahoua,
Ndio. Ndio.
uwepo wake uwanjani unaweza usione nini anafanya, lakini utaona pale timu inapopata matokeo. Siku ya leo alikuwa na siku nzuri kazini.
Jafet, mnapokosa matokeo kiujumla ya mpira, mkikosa matokeo kiujumla ya mpira, usende kutafuta mtu mmoja mmoja. Unajua kwa nini nani kaingia hatiani Ateba? Kwa sababu alitakiwa kumaliza, yani alitakiwa yeye amalizie mipira ya mwisho kupeleka wavuni ili watu wasahau yote yaliyotokea. Lakini kwa nini hatujamlaumu Mpanzu? Kwa nini wewe umemlaumu Mpanzu?
Kwa sababu tumeona namna alivyowajibika kwenye eneo lake la kazi siku ya leo.
Right. Umenielewa vizuri na watu wengine. Sasa turudi kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua tunamuona kwenye matukio ya kumalizia, yani mpira wake yeye ukihukumiwa kuingia langoni, otherwise akashuti na kufunga, ndio maeneo pekee unaomuona. Lakini huwezi kumuona Jean Charles Ahoua eti katika one touch two touch, huwezi kumuona. Kwa nini? Kwa sababu Jean Charles Ahoua katika uwanja wa niseme katikati ya uwanja ni mtu ambaye mpira wake unahitajika uende ukafanye hukumu kwa mtu mwingine au upeleke katika wavu. Kwa kukikosekana matokeo yoyote, Jean Charles Ahoua utamuona mchezaji wa kawaida sana. Yakipatikana unaenda kumuona kwenye kuhusika katika hayo matokeo. Sio ndio kwa umenifahamu Jafet? Kwa hiyo huwezi kuanza kurudisha lawama hapo. Utasema nani astahili? Utasema Ngoma kucheza sawa? Siwezi kusema Ngoma kucheza sawa. Nani ni mlaumu? Ni mlaumu Kagoma au ni mlaumu Kalabwa au niseme Shomari Kapombe? Hapana, sio kweli Jafet. Simba wakufungwa goli hata moja lilofanywa na uzembe. Mimi sijaliona kusema kweli. Ukasema huu ni uzembe wa mtu fulani ndio ulisababisha goli. Yaani timu ilicheza idha timu, umeona bwana? Watu wenzetu hatukujua wamejipanga kwa mtindo gani au otherwise, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Yanaweza kufanyika hayo makosa yakasababisha ukafungwa. Hatukatai kwamba mpira ndio kanuni yake, lakini siwezi kuanza kuzungumza nikamaliza maneno nikaona wachezaji hawana maana, ni kwa sababu eti kuna mbugila mmoja atakuja kwenye mtandao atakuataki, au kwa sababu kesho utaona televisheni moja imemrusha mtu fulani anaponda. Mimi siko hivyo. Mimi ni mtu wa mpira, napenda mpira, na ndio maana nimechagua kuwa Simba. Nimechagua kuwa Simba kwa sababu mimi naipenda Simba, mimi na support Simba, nafahamu matokeo ya kimpira namna yalivyo. Ndio maana juzi nilikwambia, bahati mbaya au nzuri, sisi hatuna ligi ya washuka daraja, hapana. Sisi tumekuja katika ligi ya watu wana nguvu. Kwa hiyo lazima nguvu kama hii ionekane na sisi tuongeze zaidi kwa maana ya kuqualify nusu finali.
Kipimo halisi tutakipata hapa kwenye robo fainali kwamba Simba ya Fadlu Davids imejipata au bado inajenga timu kwa mechi ya marejeano.
Mimi nasema imejipata na inajenga timu. Wewe usitafute mpaka mambo yatokee ili uambie mbona akasema anatokea. Mimi nasema leo Simba ya Fadlu imejipata na inajenga timu, yani inafanya mambo mawili, kwa sababu sisi hatuna malengo ya ligi kuu. Ligi kuu ni sehemu ambayo tutacheza, iwe tumechukua hatujachukua, sisi tuna malengo ya klabu bingwa na shirikisho, ndo malengo yetu, alau kombe miongoni mwa moja ligi ya Tanzania. Kwa maana sisi tunajenga timu ya kimataifa, tujengi timu ya kwenda kucheza na kina Njombe Mji, kina Tabora na timu nyingine yao tunacheza nao kwa sababu ni ligi tu, ni lazima tukutane nao. Umeelewa Jafet? Kwa hiyo tunajenga timu kwa minadhiri ya kimataifa na tumejipata huko huko kimataifa na katika ligi.